Karibishe tena mtazamaji wa Cheni TV, karibu. Lakini pia kwa wewe mkazi wa Dar es Salaam, pole kwa mvua ambazo zinanyesha na zinaendelea kunyesha takriban wiki nzima, na tunafahamu kwamba this time tuko katika mfungo wa Ramadhani. Basi asalamu alaikum, acha nikufahamishe vitu gani ambavyo au ni vyakula vipi ambavyo unatakiwa ule katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, au ni vyakula vipi unashauriwa ule baada ya kutoka katika funga, au sio? Ndio Yusuf Ali wote mwanzo mpaka mwisho. Na kitu cha kwanza ni tende. Na tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba fungueni swaumu zenu kwa tende, au vinginevyo basi fungueni kwa maji, kwani ni twahara. Chakula kilichozoeleka zaidi kwa futari ni tende. Hii inaendana na suna ya Mtume. Baada ya kushinda kutwa nzima na swaumu, kiwango cha sukari ya mwili kupungua na hivyo huhitaji kujaziliwa tena. Na kitu cha pili ni maji. Mwili wa binadamu kwa kiasi kikubwa unajengwa na maji. Faida za maji ni kubwa, kama unavyohitaji sukari na kujirudishia nishati upesi, ndivyo unavyohitaji maji kujijazilizia ili uweze kufanya kazi vizuri. Sio tu maji hurudishia mwili, bali maji ukata kiu pia, bali pia ni kisafishio asilia cha uchafu na sumu ambazo zimejilimbikiza kwa muda fulani kwa kutwa nzima. Na mtu mzima mwenye afya nzuri hushauriwa kunywa jumla ya vikombe 8 vya maji. Kitu cha tatu ni kahawa na chai. Na kwa kumbukumbu zangu bwana, jamaa yangu mmoja aliwahi kunisimulia kwa yeye aliwahi au yeye alikuwa akiwaona Waislamu nchini kwake wakifungua saumu zao kwa vikombe viwili na au vitatu vya kahawa. Sio tu utumiaji wa vinywaji vya kahawa na chai huonekana kukata kiu, bali pia ustua ubongo uliodorola baada ya saumu ya mchana kutwa na kuzuia maumivu ya kichwa yachokozwayo na swaumu. Lakini pia kitu kingine pia ni maziwa. Ikiwa na takriban 90% ya maji, maziwa pia ni chanzo kizuri cha lactose. Hii ni sukari inayovunjwa vunjwa na kuwa glucose mwilini. Mbali ya kusaidia kupandisha viwango vya sukari kwenye damu, maziwa ni chanzo kizuri cha calcium au potassium. Wakati wa kufuturu, maziwa yanywekwe hivi hivi, yachanganywe na ice cream, yatengenezwe yawe ya unga unga kwa kutumia sukari na maji. Kuchanganya na ice cream na kutengeneza unga huo kunaongeza kiasi cha nishati, lakini hii pia inaweza kuzidisha sukari nyingi na kumfanya mtu awe na uchovu zaidi. Kitu kingine au chakula kingine ambacho tunatakiwa tule baada ya kutoka kwenye funga ni matunda na juisi za matunda. Kwa rangi na maumbo na ladha zao mbalimbali, matunda huleta shauku zaidi ya futari. Si tu matunda yanatia mwilini vitamini na madini tele tele kama vile vitamini C, potassium na folate, bali pia ni chanzo kizuri cha majimaji na nyuzi-nyuzi yakiwa na fructose ambayo ni sukari inayovunjwa vunjwa na kuwa glucose mwilini. Matunda pia ni chanzo kizuri cha nishati mwilini. Si mazuri sana kama tende wakati wa futari, kwa sababu wastani wao mkubwa wa kiwango cha nyuzinyuzi hukawiza utokaji wa sukari mwilini. Kitu kingine pia ni mapochopocho. Mapochopocho kwa baadhi ya wafungaji wa Ramadhani, haiwi Ramadhani bila karamu ya mapochopocho na vitamutamu wakati wa kufuturu. Sukari na mafuta katika vyakula hivi huburudisha kinywa na wakati huo huo kufurahisha nafsi iliyojinyima chakula cha maji kutwa nzima. Mara nyingi vyakula hivi ndivyo vinavyoliwa pale na familia, ndugu na jamaa wanapojumuika pamoja kufuturu. Baadhi yetu tunajua kuwa vyakula hivi vinapoliwa kupita kiasi husababisha ongezeko la uzito wa mwili. Kama vile shahamu, mafuta ndiyo huwa na kirutubisho cha mwisho kumeng'enywa. Vyakula vya kuangwa na vyenye kalori nyingi huweza kukaa tumboni kwa muda mrefu Na kusababisha adha ya matatizo ya uyeyushaji ikiwa ni pamoja na kiungulia na maumivu ya tumbo. Vyakula vyote vinaweza kuleta madhara vinapoliwa kupita kiasi, na ni muhimu haswa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kula vyakula vyetu kwa wastani. Kwa kufanya hivyo, tutaondosha njaa na kuacha nafasi ya kujaza ndani ya roho zetu zikri na shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Basi nikufahamishe kwamba hivyo ndio vyakula ambavyo tunatakiwa tule baada ya kutoka kwenye funga, na unashauriwa sana ule katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kama nilivyokuorodheshea hapo. Lady Yusuf Wale, endelea kusubscribe, lakini pia drop comment yako, unahisi pia ni chakula kipi ambacho kingefaa sana katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Assalamu alaikum na nikutakie mfungo mwema.